Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni Posh Queen. Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni Posh Queen. Mapenzi yao bwana yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto, na hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa Harmonize bwana akiwa anamwimbia hapa
Mbaya hiyo.
na kumpiga mabusu mabusu na nini. Unajua tena mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri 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 kweli kweli. Sasa hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa, naona comment mbili tatu za watu na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Huyu akaja akasema kwamba wakiachana napo wajipostishe kama hivi fyu. Anasema kwamba mbona hili penzi linaumiza roho kiasi hiki? Mbona hili penzi linaniumiza roho kiasi hiki? Yakaja akasema hili penzi limebuma, halina matashtiti kama la Kajala Masanja na Harmonize. Wengi by the way wanasema hivyo. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Hebu niambie wewe kwenye comment section hapo kwamba unasemaje, ni kweli au sio kweli? Kwamba bwana penzi la Kajala lilikuwa la moto kweli kweli kuliko hili au hili ndo liko la moto kweli kweli kuliko la Kajala. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba pia wewe umeona eh? Akaja akasema yani kila kiki inakataa. Huyu akaja akasema kabisa kila kiki wanaojaribu inakataa. Unaona bwana. So watu wanasema hivyo kwamba bwana Kajala kiukweli walipendezana sana na Harmonize lakini Poshi hapana. Watu wanasema Poshi hana nyota. Poshi hana nyota. Yakaja akasema kwamba walio anasemaje huyo? Anasema kwamba ila nyumba ya Harmonize ukiwa na kalio tu basi unaingia. Eti nyumba ya Harmonize ukiwa na kalio tu basi unazama ndani bila shida wala nini. Huyu akaja akasema pia kwamba walioona hili penzi halitrendi, yani limebuma, gonga like hapa. Na by the way nawaza tu kwamba Harmonize akiona hivi kwamba bwana penzi lake limebuma, penzi limebuma, anaweza akamwacha mwanamke kwamba mbona kama kweli hatukiki bwana, mbona kila tunachojaribu hola, mbona kila tunachojaribu hola, naweza akamwacha bwana kisa maneno ya watu. Si unajua tena maneno ya watu ni sumu, yanaponya na naua. Kwa hiyo inawezekana maneno ya watu haya yakamfanya Harmonize akamwacha mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba mbona hawa hawapeani mabusu? Anasema hili penzi nina hofu na mashaka naro. Yakaja akasema hili penzi lina uongo mwingi ndani yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba penzi limepoza kama makande ya Zanaki Hostels. Ya jamani, na maana makande la Zanaki Hostels ndo likoje jamani? Yakaja akasema kwamba vichekesho kwa vitendo, njoo kwenye akaunti yangu ujichekee. Haya bwana. Na mwingine pia akaja akasema kwamba Adam na Eva wakizeeka sijui wataitwa nani na nani. Akaja akasema kwamba gari la mshahara vinadada na yeye achezee wowowo. Yakaja akasema kwamba penzi liko moto hili kweli kweli. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz achafua hali ya hewa waini kwenye peji yangu. Yakaja akasema kwamba hata mimi linaniuma kweli kweli hili penzi. Kwa sababu kwamba mwanaume ndo yupi hapo, maana naona wote wana vipini. Yakaja akasema pia kwamba unaumia na mapenzi ya watu. Yakaja akasema pia kwamba do hili penzi mimi hata sijawahi kulielewa. Bora Kajala Masanja na Harmonize. Watu wanasema hivyo kwamba bwana hili penzi haliko kama lile la Kajala pamoja na Harmonize. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema dada kazuri kweli kweli aka. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini hii haijanoga kama ya Kajala, haina kiki.
Anasema kwamba hainogi Konde, rudi bwana kwa Kajala, kwa sababu kwamba hivi hampatagi ukimwi mademu kama mawigi kubadilisha badilisha tu, kwa sababu kwamba huyu naye mara mweupe mara mweusi. Yakaja akasema kwamba sasa si tushasema pesa lazima Zuma. Yakaja akasema kwamba lakini mashine si anapiga hata kama anatoa pesa lakini bado mashine anapiga, kwa sababu kwamba kutembea na chupi si bora uvue kabisa. Yakaja akasema kwamba muhimu wazungu tu atue. Yakaja akasema wewe ulitaka afate. Yakaja akasema haya mapenzi haya na muda, kwa sababu kwamba sasa hivi watu wako biza na maokoto. Yakaja akasema kwamba anaweza kuambulia patupu, kila mmoja na bahati yake. Mwingine akaja akasema tamani kusema kitu ila mwanasheria wangu yupo Ivory Coast. Yakaja akasema pia kwamba da hawa watu jamani kama masiala, lakini ndio hivyo wanazidi kupendana na kupendezana kwelikweli kile itwayo leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada kaja kuchuma pesa mtakuja kuniambia walai, tusubirini part 2 ya hili penzi. So huyu hapa anasema kwamba anavyoonekana Posh Queen ni kama vile yupo kwa Harmonize kwa ajili ya kuchuma pesa mwenyewe. By the way, Shakili kwamba yeye bwana, popote ambapo zipo pesa ndipo ambapo hata yeye yupo. Yeye akaja akasema kwamba hizi video unazitoaga wapi? Kweli wewe ni mdako. Yeye akaja akasema kwamba kwa bwanangu ambaye ni fan page wake. Okay. Yeye akaja akasema kwamba mwanamke asiyefata pesa kwa mwanaume huenda ni mamako tu. Yeye akaja akasema tawile tawile tawile. Yeye akaja akasema yani huo mwaka kati ya Manara na Njomba Nchumali lazima mmoja aliye Kiingereza. Anasema kwamba cha mtu huliwa na mtu, kutu huliwa sijui na nini na chuma. Yakaja akasema kwamba wewe chukua renji haraka haraka uondoke. Wanasema hauna jipya Posh Queen. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu Poshi ni ndugu wa Zailisa eh? Yakaja akasema hapa Harmonize anapita hadi kwenye vumbi sio mlivyonielewa. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba atoke nao kwelikweli, ndio maana hawataki kuondoka. Yakaja akasema pia kwamba anaweza akaangulia kwamba anaweza akaambulia, lakini alikuwa anamaanisha hivyo, anaweza akaambulia. Sasa ameandika anaweza akaangulia, anaweza akaambulia patupu, kila mmoja na bahati yake, asimwangalie Kajala Masanja.